Mtumishi, umeambiwa na yule binti umpeleke mdogo wako. Je, umefikia hatua gani? Maana mtihani unazidi kuwa mgumu na babu yetu yuko kizuizini. Inatakiwa tufanye juu chini ili tumuokoe.
Kwa upande wangu mimi, mtihani ni mkubwa, lakini nitauvuka. Kuna wazo nimelipata, na wazo hilo ni wewe hapo ujibadilishe na uwe mdogo wangu, kisha twende kwa yule binti.
Ni wazo zuri, kwa hiyo tufanye hivyo.
Hii imekaa sawa, tuondoke.
Babu Mandinga, nimekutoa kule kwa sababu umeahidi kwamba umeacha uchawi na unamrudia Mungu wako. Sasa fanya hivyo hivyo. Ukiurudia uchawi, raia watakuua. Nikutakie maisha mema.
Binti, samahani kidogo, fanyie basi mpango wa chakula, manake nina njaa mimi.
Jukumu la chakula halipo ndani ya uwezo wangu. Kwa heri.
Yaani mimi wa kunivalisha dela mimi. Jamani, hii ni dela kabisa hili jamani. Hii ni fimbo yangu kweli? Mbona kama sio yenyewe? Au wameichakachua nini? Mwendo ule ule. Wamenirudishia na fimbo yangu kabisa. Mwendo ule ule. Wataisoma namba.
77. Nilikwambia uje na mdogo wako. Yuko wapi?
Huyu hapa mdogo wangu, nimefanya kama ulivyoniagiza. Si eti mdogo wangu?
Mdogo wake ni mimi hapa. Naitwa Kizibo. Kizibo mimi.
Una uhakika huyu ni mdogo wako? Ujue wewe una matani. Na ulipolala sisi ndo tulipoamkia. Wewe mdogo mtu, umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Kizibo. Kizibo mimi.
Unaitwa Kizibo au 107?
Au nikuite General?
Amna. Huyu hapa anaitwa Kizibo na sio General.
Kizibo.
Abe.
Njoo hapa.
Eh?
Sogea. Hujanisikia au?
Kizibo. We Kizibo. Kizibo. Kizibo.
Naomba mkono. Nipe mkono.
Nisamehe. Mimi tu amenidanganya, sio mawazo yangu.
Amekudanganya tu. Yaani wewe unajifanya mama shughuli sana, si ndio? Shughuli sio yako, cha ajabu unaivalia shela.
Naomba unisamehe.
Kizibo. Una shida gani? Mbona machozi yanakutiririka kama maji? Umepatwa na nini? Halafu nimeingia hapa, nimekuita muda mrefu sana. Nashangaa umetulia tu kama mtu ambaye ameganda. Umepatwa na nini bwana Kizibo?
Kaka, nilikuwa na mchumba wangu, nimefanya naye mawasiliano, akadai yuko nyumbani, nikaenda, lakini nilichokikuta Mungu mwenyewe ndo anajua. Ameniandikia ujumbe, na ujumbe unasema kuwa hatutoonana tena mimi na yeye. Ameenda kwa ndugu zake, na ni kwa sababu tu ya changamoto zangu, na chanzo kikuu cha haya matatizo ni ushirikina wa kaka. Moyo wangu naumia, nampenda sana Eliza, hamna kitu kingine cha thamani kwenye maisha yangu zaidi yake.
Unafurahisha sana bwana Kizibo. Nilivyoona machozi yako nilifikiri labda umepatwa na matatizo makubwa sana. Lakini nasikitika sana kusikia kwamba unalia kwa ajili ya mwanamke. Kizibo, we bado ni kijana mdogo sana. Unachotakiwa ni kutafuta hela. Hawa wanawake ni sawa na vyombo vya starehe tu. Ukiwa na hela unamchukua yeyote unayemtaka. Sasa unamlilia mwanamke, wanawake wenyewe hawa ambao hawaeleweki, wasaliti. Kama kweli huyu mwanamke angekuwa anakupenda, asingeweza kukimbia kwa sababu ya changamoto ambazo zimejitokeza. Kwa nini akukimbia kwenye shida kama anakupenda? Huyu hakutaki, hivyo achana naye. Kwa tafuta hela, mwanamke utapata unayemtaka. Sio kukaa unalialia tu kwa sababu ya mwanamke, unalia eti mchumba. Umenisikitisha sana wewe. Halafu umeshaelewa tatizo ni nini? Kilichomfukuzisha mchumba wako ni tabia za ushirikina za kaka yako. Inatakiwa tuungane sasa hivi, tutibu hili tatizo la uchawi alilonalo kaka yako. Huenda huyo mchumba wako atarudi, kuliko kukaa tu najilizaliza hapa mwanaume mzima. Nilikuwa nimekuja hapa, kuna jambo tuzungumze, lakini kwa hali ambayo nimekukuta nayo ni vigumu sana mimi na wewe kuteta hili jambo. Kwa hiyo narudi kwenda nyumbani. Ukikaa vizuri na mimi nikapata muda baadaye, Nafikiri nitakuja, tutakaa, tutazungumza, kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa, karibu tena.
Usililie kwa ajili ya mwanamke, jikaze mtoto wa kiume. Unalia nini?
Oh, kumbe hii miwani inaonyesha vizuri. General, mbona naona machozi? Kulikoni? Alafu na hii General ovyo. Hata nakuuliza jina. We, unaitwa nani? Baada utamke kizibu, eti General. Ah, sasa niambie. Amekukanda au la? Mbona kakupaka na majivu sijui majivu sijui unga?
Usiojua ni kama sikuagiza. Ujue mimi ndo nilifundisha Kibu kukanda. Nimemgaragaza pale, nimemkanda.
Naanza kuchangamka. General, kama vile sijasikia vizuri, umesema umemfanyaje?
Nikwambia mimi nimemkanda.
General, samahani. Umemfanyaje?
Nikwambia mimi nimemkanda.
Wewe General, tabia mbaya wewe General, wewe.
Eh? Aliyetuambia babu karudi hajadanganya kumbe. Kweli huyu hapa.
Mwenyewe babu amerudi. Alafu kala na dela. Oho. Basi tupige ile songi letu kwa hisani ya watu wa Marekani. Twende kazi General. Singeli ya leo wachawi hatuchezi hivi. Singeli ya leo wachawi tunacheza hivi. Singeli ya leo tunacheza singeli kuganda. Babu ganda.
Mkeleleni huko nyinyi. Wapumbavu wakubwa nyinyi. Washenzi. Yaani nyinyi mmenitelekeza huko nahangaika. Hata kuja kunisaidia alafu mnakuja kuniimbia nyimbo za ajabu ajabu hapa. Washenzi nyinyi. Sasa nawapa adhabu. Nawapiga fimbo 12 12 kila mtu.
Oh, anza hivyo babu.
Anza wewe.
Babu, aanze huyu.
Wewe kumbe General ng'ombe eh? Wewe si ndio karibu na Njeledi hapo. Kula chuma hicho.
Haya, shika masikio hapo. Shika masikio vizuri. Wewe nitakupiga fimbo za kichwa. Hey, wewe nengeneka. Amenikimbia mwenzio. Ngoja. Shika masikio.
Babu, naomba unisamehe.
Wewe usinipande kichwani. Shika masikio. Babu kabisa nyinyi.